Kitu Ibilisi anajua, kuna ilmu ambaye shetani anajua. Usifikiri yeye ni mjinga. Shetani anajua nini? Anajua imeandikwa katika vitabu vyote, kullu nafsin dhaikatil maut, kwamba watu hawatoishi milele. Kila nafsi lazima itaonja nini? Itaonja umauti. Kwa hivyo sikia ile kitu alikwenda kumwambia Nabii Adam. Adam vile vile anajua ataishi na atakufa. Sasa shetani akaenda haya ndiyo maneno alimwambia. Qurani sura ya 20 aya 115. Hebu soma hiyo.
20:115, 20:115. Baada ya billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu 115, na tulimpa ahadi Nabii Adamu zamani,
Ndiyo. Ehe. Unaona, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba alimpa ahadi Nabii Adam zamani pale akiwa katika bustani la peponi. Ndiyo.
lakini alisahau,
Adam alisahau kwa sababu yeye ni binadamu. Binadamu husahau. Ehe.
wala hatukuona kwake azma kubwa kama za wale mitume wengine.
Endelea.
Na kumbukeni tulipomwambia malaika, msujudieni Adamu, wakati isipokuwa Ibilisi alikataa.
Ehe. Ndiyo. Endelea.
Tukasema, ewe Adamu, hakika huyu ni adui yako na wa mke wako.
Ehe. Ndiyo. Unaona, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Adam mapema sana, huyu Ibilisi shetani, huyu ni adui yako, sio rafiki yako. Wacha binadamu leo, watoto wa Adam katika ulimwengu wamekuja mpaka wametengeneza dini ya kumwabudu shetani, sinaitwa devil worshiping. Hata Kenya ishafanya commission of inquiry into devil worshiping. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Adam, huyu Iblis ni adui yako, is not your friend. Ehe.
Inaendelea kusema, na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu, wakati isipokuwa Ibilisi alikataa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tukasema, ewe Adamu, hakika huyu ni adui yako na wa mke wako, basi asikutoeni katika pepo hii mtaingia mashakani.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Inaendelea kusema, hakika utakuwa mwenye njaa humo, wala utakuwa uchi.
Ndiyo. Unaona, huko hakuna njaa, peponi hakuna njaa, hakuna kuwa uchi, hakuna kwenda job, hakuna ugonjwa. Hizi taabu taabu za dunia yote unawachana naye duniani hapa. Sasa kama unataka mahali ya kuenjoy, wewe fanya bidii, nenda peponi, rudi kwako nyumbani. Nyumba yako huko inakungoja, warembo wako wanakungoja, wako huko. Kila kitu ambaye unatamani iko huko, free of charge. Wao wanangoja wewe ufike. Wewe uko hapa katika dunia hutaki, unaasi Mwenyezi Mungu kupindukia, hutaki, kwa sababu ukimwasi Mwenyezi Mungu hautakwenda peponi. Unatakana umche Mwenyezi Mungu sawa sawa katika dunia hii. Dunia ni soko kwako, it's a marketplace. Chuma amali mzuri mzuri, weka kwa mzigo wako, ukitoka unaenda. Usikuja hapa kufanya mambo ya maajabu, you'll compromise yourself huko mbele. Endelea.
Inaendelea kusema, na kwa yakini hutapata kiu humo, wala hutapata joto.
Ndio. Hakuna kiu huko, hakuna joto. Ati hii jua imenichoma sana, wacha nikunywe maji. Hakuna. Huko peponi Mwenyezi Mungu anasema nini kwa urahisi? Anasema pepo yake amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatufunza kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu iko na vitu macho haijawahi kuona, masikio haijawahi sikia, hata roho yako haijawahi, hata akili na fikira yako haijawahi fikiria kuna kitu kama hii. Wewe ushaona mahali iko bahari ya maziwa? Bahari yetu si ndio hii ambaye tunaendaka kukojoa ndani, unakunya ndani, unafanya vitu vingine ya maajabu ndani. Huko iko bahari ya maziwa, ati waterfall ya maziwa. Ukitaka unasimama tu maziwa ile. Subhanallah. Bahari eh? Vitu ambavyo hujawahi kuona ama hujawahi kuzingatia. Na Mwenyezi Mungu anakuambia pepo moja saizi yake, saizi ya pepo moja, pepo moja anasema unaweka hii up Unashikanisha na heaven. Ukishikanisha hii length ya earth na heaven moja, sasa hiyo ndiyo pepo moja, na iko 100. Hakuna style ati Ofuale akiingia Hamza anamwambia ati Ismail, wacha nikae kwa hii pepo yako kidogo. Kila mtu anakaa kwake. Iko zingine unaambiwa distance ya kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Yaani vitu vya Mwenyezi Mungu ni vitu vya maajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraj aliona malaika, kichwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisimama in their true essence. Malaika mmoja amemdescribe Mtume sallallahu alaihi wasallam hamalatul arsh, yeye yuko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Wale wameshika arshi ya wameshika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu wanaitwa hamalatul arsh. Anasema hamalatul arsh, distance ya shoulder yake hii hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa ni safari usafiri for 700 years. Wewe ushaona safari kama hiyo? Ati mimi naenda safari, nasafiri mwaka 700. Ndio utapata hiyo distance day and night, uende kwa miaka 700, 7 centuries bila kusimama, ndio utacalculate hiyo distance. Na hiyo unaambiwa ni kutoka shikio lake mpaka nini, hii bega lake. Ni vitu ambaye haiwezi ikaingia katika kichwa chako, hauwezi ukatafakari. Endelea.
Inaendelea kusema, lakini shetani alimtia wasiwasi,
Ndio. Shetani alimwezaje Nabii Adam? Alimtia wasiwasi. Ehe.
alimchokoa chokoa akamwambia,
Alimwambia nini Nabii Adam?
E Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na ufalme usiokoma?
E Adamu, je, Shetani alimkujia Adam akamuuliza, Adam, unataka nikuonyeshe miti ambaye ukikula hautakufa, utaishi milele na ufalme usiokomaa, you live forever Adam. Kumbe ni ile ile miti Mwenyezi Mungu alimwambia Adam usile hii mti. Ehe.
Basi wakaula wote wawili.
Adam aliposikia ya kwamba nikiula huu mti mimi sitakufa, nitaishi milele na ufalme wangu utakuwa ni wa milele, akaenda akatoa kama ni tunda katika ile mti akala yeye na mke wake. Sasa kuja usikie tafsiri ya Wakristo kwa makanisa. Sisemi na ubaya, mapasta wengi ni warongo, hawana ilmu na hawajasoma. Sasa ataanza kukudescribia hiyo mti mpaka kwa picha wametuchorea ati kwamba ni apple. Sio apple. Apple matunda, apple ni matunda. Hii inauzwa hapa 30 Bob Adams. That is a fruit. Ati inachorwa miti hivi inawekwa apple. Sasa Wakristo akikaa hivi maskini akiona hiyo picha anafikiri hii apple ndio Adam alikula ile siku alafu Mungu akamfukuza mbinguni. Sio hiyo. Na hata madaktari wanasema one apple a day is good for your heart. Ukipata pesa enda ununue hiyo, kula, hautapigwa na stroke. Inatengeneza masuala ya roho yako. Nenda ukanunue ukule. Unaona? Hapana, wanasema an apple a day keeps the doctor away. Ndio wanasema hivyo. An apple a day keeps the doctor away. Ukipita Adams uone apple hivi, chukua ukule, hiyo ni mzuri. Kula hizo vitu mzuri mzuri Allah amekuagiza. Utaona daktari, wewe na daktari ni huku na huku, hamuonani. Sawa sawa. Kwa hivyo sio apple. Adam alimkosea Mwenyezi Mungu akienda kutafuta siri ya kuishi milele, na hakuna kuishi milele. Lazima utakufa, lazima tutakufa. Hakuna mtu ataishi milele.
Hivyo ndivyo alivyoandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zimeandikwa katika vitabu vyote, imeandikwa katika Qur'ani, imeandikwa katika Biblia. Kwa hivyo binadamu ameandikiwa kufa, kufa ni lazima. Sasa nikimalizia, je, nini unatakikaniwa ufanye ambaye umesahau? Haya maisha ambaye tunaishi, ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, leo tuko, kesho hatuko. Kwa hivyo unatakikana ujichukulie mazuri ambayo utakwenda naye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza nzuri ambayo utajifanyia favor nayo wewe, kama sio Muislamu, kuwa Muislamu. Kama bado uko katika ile sehemu ingine unaimbaimba, unapiga makofi, wachana na kuimba na kupiga makofi. We kuwa Muislamu, jisalimishe roho yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuumba. Hapo tayari utakuwa unaanza kuwa na salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kwa kusema, mimi ni mfano ya mwalimu aliyekuja katika ulimwengu, mwalimu ambaye alikuja kuwafunza wanafunzi wake majibu ya maswali ambayo watakwenda kuulizwa. Ona faida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amekuja kufanya kazi gani? Mtume amekuja kuwafunza wanadamu majibu, password ya kurudi janna. Maswali ya binadamu ni ngapi? Maswali ya binadamu ni 7. Mwalimu aliyekuwa hapa amewaambia 3 inakuja kaburini, ni test paper. You are sitting a paper ambaye you already know the questions na umefundishwa answers zake kabla. Haya, alafu time ya exam ni nini? Umepewa your entire life, mwaka 70, answer 7 questions. Swali 3 utaulizwa kaburini, Mola wako ni nani? Dini yako ni gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ukishapita hiyo, imebaki maswali ngapi? 4. Unalala kaburini. Ukifufuliwa umebaki na maswali 4. Swali la kwanza, umri wako ulitumia vipi katika ulimwengu? Swali la pili, ujana wako ulitumia vipi? Swali la tatu, mali yako ulichuma vipi? Swali la nne, ulitumia hiyo mali vipi? Na hiyo ndiyo ukweli wa mambo. We kama unajua ingine, kaa huko mahali unakaa, kwa sababu ukiwa katika ulimwengu haumtambui Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni nani, utaulizwa kaburini, Mungu ni nani? Utasema ni Yesu. Utaulizwa dini yako gani? Utasema Mkristo. Utaulizwa Muhammad ni nani? Utaambia Munkar na Nakir, mimi sijui Muhammad, mimi ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Haya, sasa hapo ndio utajua kuna mapambano sasa. You answer wrong, utatoa wrong answers. Na hata kama wewe ni Muislamu vile vile, sharti uwe unafanya ibada na ufanye tauba kabla hujafa. Kwa sababu ukienda naye hii style yetu tunaenda naye, unajua watu ukiwaona katika ulimwengu the way wanajiconduct, watu wengi wanafikiri vile wanaishi Kibera hivi ndio utaishi kaburini. Kaburini unaishi peke yako. Kaburi hakuna mtu anakuja kukutembelea. Hamza hawezi kuja kusema ati mimi naenda kutembelea fulani. Hakuna hiyo mambo. Wewe unakwenda kulala chini ya ardhi futi 6 peke yako. Wageni wako ni wawili peke yake kulingana na riwaya. Mtume anasema ukiwa kaburini ukishakufa, kwanza wacha niwaambie siri ya kufa. Mtu anakufaje? So that tujue. Kama wewe ni Muislamu jitayarishe. Haya ndiyo yanakuja.
Hakuna kitu ya kuogopa. All you need to do is just prepare yourself because inakuja. Mtu anakufa vipi? Kabla ufe, kabla roho yako itoke. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema 40 days kabla ufe, 40 days kabla wewe utoke katika dunia, malaika wako wanakukujia, wanakuambia ewe fulani, tumeenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tunatafuta riziki yako, lakini riziki yako hatujapata. Sasa kama unajua area ingine tunaweza kutoa riziki, tukuletee, tuambie tukakuletee. Hiyo ni jambo la nini? La kwanza. Wanachuoni wanasema unalalaga usiku, kwa wale wanalala, iko wengine wetu hawalali. Hata mimi saa zingine nilikuwa sipendagi kulala. Nakwambia ukweli, it's the truth. Ukilala usiku huwa unakufa. Wacha nikupatie siri, huwa unakufa, huwa unakufa.
Zima hiyo mic.
Usikuwage na spidi sana ya kuingia kwa brangeti, unaweza kosa kuamka. Iko wale wanalala kimoja, anakuja kuamshwa asubuhi, unaanza kusikia watu wanapiga nduru, hebu kuja jaribu kuamsha fulani. Kwa sababu gani? Roho yako usiku siyo yako, inachukuliwa. Na ikichukuliwa, nini inafanyika kwa mwili yako? Mwili ndio inawachwa kwa kitanda, roho inaenda, inaenda safari, it is free. Ndio sababu saa zingine ukilala unaota mtu ambaye amekufa, mumekutana. Sasa mnakutania wapi? Na wewe uko kwa kitanda yako, na yeye ulishampeleka kaburini. Roho zenu ndio zinakutana. Sasa wakati wa kuamka asubuhi, zile roho zimekufa, Mwenyezi Mungu anazizuia. Yako unarudishiwa, ndio unaamka. Alafu unaamka asubuhi unasema, jana nimeota bwana, nimeota na fulani, unajua hata niliongea na yeye. Unakufa, you die every day, haujui. Pili ni ndoto. Ukiwa umelala unaona ndoto, si ndio? Kwa hiyo ndoto yako unaweza ona umeenda mpaka Japan na uko hapa Kibera umelala. So ukifa it is the same thing. Wanasema unakufa hivi. Siku ile unakufa, roho yako ikishatoka, roho yako ikitoka, Mwenyezi Mungu anakuweka katika sleep mode. Sasa unalala, unazibwa macho. Ukishazibwa macho unaingizwa katika sleep mode. Sasa hii ndiyo picha unaanza kuona sasa. Unaanza kuota ati umekufa, na wakati huo umekufa ya ukweli. Sasa unaletewa ndoto, unaanza kuona mimi nimekufa, fulani amekuja, wamenichukua, wameniosha, nimevikwa sanda, nimepelekwa msikitini, saa hii napelekwa kaburini. Hizi vitu zote unaona mpaka saa zile utaingizwa kaburini, Baitul Haq, unafunikwa na mbao, wewe umelala. Sasa wale ambao wameshakuzika wakishakanyaga 40 steps wametoka katika kaburi yako, Mwenyezi Mungu anakurudishia roho yako. Akikurudishia roho yako ndani ya kaburi, matamshi yako ya kwanza utasema he, alhamdulillah Mwenyezi Mungu, kumbe ilikuwa ni ndoto. Mimi nilikuwa naota ati nimekufa, lakini ukifungua macho yako unagundua uko katikati ya mchanga 6 foot. Kumbe ilikuwa ni real. Hapo ndio unajua hiyo haikukuwa ni ndoto. Umekufa ya ukweli, uliogeshwa, umevalishwa sanda, umepelekwa msikitini, na hapo huko sasa huko kaburini. Sasa mambo ndio inaanzia hapo. Sasa hiyo hapo uko peke yako rafiki yangu. Kama ulikuwa ni mwema unamtii Mwenyezi Mungu, hewala. Wageni ni wangapi? Wageni ni wangapi kaburini?
Wacha malaika watatu, wale wawili wanakukujia, wale wanakuja kukuuliza password ya maisha. Mungu wako ni nani? Mtume wako ni nani? Dini yako ni gani? Hiyo ndiyo password. Sasa hao marafiki wawili ni nani ambaye watakutembelea? Matendo yako mema. Kwa mfano, ukiwa ulikuwa unasoma Qur'ani sana.